A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tazungumzia kuhusu swala la milki za umma. Nilizungumza mada iliyopita kwa nitakuja kuonesha au kueleza kuhusu nini milki za umma. Sasa tukisema maana ya milki za umma ni ile mali ambayo kimaumbile hawezi kumiliki mtu mmoja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa Waislamu wameshirikiana, wanaushirika katika mambo matatu. Akataja la kwanza akasema maji, malisho na moto. Hadithi hii imepokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu, na kuna mapokezi tofauti ya kuhusu hadithi hii. Kwa hiyo kuelezea kuhusu milki ya umma kwa ile mali ambayo kimaumbile mwanadamu hawezi kumiliki, mfano kama hayo maji, ni haramu Muislamu kumiliki maji, kuchimba chini kisha kujamilikisha, kwa sababu hii ni miliki ya umma. Kama tunavyoona hivi sasa hivi katika hizi serikali za kibepari hizi, kwa maji yanakuwa yanamilikishwa kampuni ya mtu mmoja au kikundi cha watu ambao hicho huuza maji haya. Katika Uislamu hakuna kuuza maji, na baadhi ya misikiti ambayo wamechukua fikra hii ya kibepari wakaamua kuuza maji, waache, ni haramu. Pato linalopatikana kutoka kuuza maji ni haramu, wala sitafute dharura kwa kuchangia kwa umeme. Huna uwezo, acha watoto watakuja kuchota hapo hapo yalipo, watayafuata, lakini si kuwasambazia kisha kila mwezi kukuchana kodi, ni haramu hii kuuza. Na misikiti mingi inayo tabia hii ya kuuza maji. Kwa hiyo ni haramu kuuza maji kwa sababu ni miliki ya umma. Lakini miliki ya umma nyingine kama moto, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, madini yote, rasilimali zote ambazo zinatokana chini ya ardhi, mafuta, dhahabu, silver, makaa mawe, ukija kuchukua tanzanite, haya yote ni haramu kwa mujibu wa Uislamu kumiliki mtu mmoja. Chini ya serikali ya Kiislamu, serikali itamiliki, itasimamia, kwa sababu sio miliki ya serikali, ni miliki ya umma, lakini inasimamiwa na serikali. Kwa serikali itasimamia, kama haina uwezo wa kuyachimba, itamwajiri mwenye uwezo na vifaa na wakumpa mshahara. Kisha mali ile inakuwa inakusanywa kwa mujibu wa sheria na itauzwa na kuwasimamia umma wote, iwe kujenga maskuli, mabarabara, kujenga mahospitali na kutoa huduma zote, vifaa na kadhalika, bali pia kulisha raia wenye njaa ambao hawafikii mahitaji yao ya lazima. Ndio inatokana na miliki hizi. Ukweli kwamba kwa pindi zikisimamiwa hasa hizi rasilimali ipasavyo kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, hakuna mtu ambaye ataweza kuishi na njaa. Lakini kwa sasa hivi miliki hizi zinamilikiwa na mtu mmoja, kwa sababu fikra ya kibepari ndio imekuja katika fikra ya privatization ile, katika fikra ya Adam Smith tulisema ile ya mwanzo, ile invisible hand ya uchoyo pia inaingia hapa. Lakini katika swala la privatization kule, swala la umilikaji na viwanda, hii inakuja privatization, hii inakuja katika eneo lile pia. Kwa hiyo miliki hii inakuwa inamilikiwa na mtu mmoja ambaye hatoweza kusaidia watu, kwa sababu yeye ni kuja kumiliki kile ambacho alichobinafsishiwa. Kwa hiyo ni haramu kubinafsisha rasilimali za umma. Lakini pia kuna masuala kama malisho, misitu, mabandari, mabarabara, haya yote ni miliki ya umma, ni haramu kumilikishiwa mtu. Kwa hiyo hizi ndio miliki za umma. Kwa hiyo wale ambao wanamilikisha watu hivi, kwa mfano hapa kwetu ilikuwa kuna mtu ametoa kiwanja ambayo ilikuwa ni miliki yake binafsi, akaamua kupeleka kwenye miliki ya umma na kuamua kujenga msikiti. Mwisho wa siku anatokea mfadhili hadi anataka kujenga msikiti, lakini yeye anakuwa na nguvu. Sasa huyu anakuwa si mfadhili, huyu amekuwa amechukua miliki ya umma na kujimilikisha yeye, kwa sababu amekuta watu pale na miliki tayari ni ya umma. Kwa hiyo itabidi ende kwa mujibu wa taratibu za watu pale, si msikiti kwa jina lake. Ukiandikwa tu jina lake tayari ashajimilikisha, na kama imejimilikisha, kwa hiyo amemiliki miliki ya umma, kwa sababu ni ardhi ya miliki ya umma. Anataka atafute ardhi yake anunue, ajenge msikiti wake, aandike jina lake. Lakini kwa kiwanja cha miliki ya umma ni haramu, na wale waliofanya kufanya tukio hili Hapa katika jirani yetu, jirani tu hapa, wamepata dhambi na wanaendelea kupata dhambi kama hawajafanya toba, na kile wanachokipata kutoka kwa mfadhili huyu basi ni haramu, na anakula moto kama aliahidiwa kwa utafadhiliwa na nani na kupewa misaada. Kwa hiyo misaada hii inakuwa ni moto kwa wao, kwa sababu ni haramu rasilimali ya umma kuimilikisha kwa mtu binafsi. Si hapa kwetu tu, lakini maeneo mengi kabisa misikiti nao hufanya. Kwa hiyo hizi ndio miliki za umma. Kwa hiyo tunapaswa Waislamu tuzijue, tuzisome kabisa na tujue namna za kuzifanyia kazi hizi, lakini pia kuja kupambana na fikra ambazo zinamilikisha miliki ya umma kama fikra hii ya kibepari, kwa sababu Uislamu umekuja kupambana na kuondoa zile fikra zote chafu, ambayo fikra hii inasema miliki ya umma inaweza kumilikiwa na mtu binafsi. Sisi Uislamu wetu tunasema haufai, basi tunapambana nao kwa hoja, lakini si kushirikiana nao na kufanya kazi nao au kuchukua fikra zao tukazileta katika biladi za Kiislamu na kuzitekeleza kwa mfano wao wanavyotekeleza, kwa utaratibu zao wanavyotekeleza. Uislamu umekuja kupambana na fikra, kwa sababu Uislamu ni haki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul jaa al-haqqu wa dhahaka al-batil inna batila kana sahuqa. Kwa waambie imeshakuja haki. Kwa hiyo haki imekuja kupambana na hoja dhaifu kabisa, batili, na hakika batili itaondoka, kwa sababu haki ndiyo yenye nguvu, itagonga kabisa na itaondoka. Si kuja kuchukua batili kuitia kwenye haki au kuchukua haki kuipeleka kwa msingi ya batili. Hakuna katika hili, ni kupambana tu na kuziondoa. Kwa hiyo china muhimu tuwakatae wale ambao wanaozichukua rasilimali za umma ikisha akazipeleka kwa mujibu wa fikra za kibepari, za kikafiri, za kina Adam Smith, akina David Ricardo, makafiri hawa, makoloni hawa. Kwa hiyo tusichukue kabisa na tuwakatae kabisa wenye kuchukua fikra hizi. Lakini pia hebu tuwe wazi kabisa katika kueleza haya, tuyasome kabisa Waislamu. Sisi tuna haki, na haki hii tupambane na watu waliobeba batili na wale ambao wanajifanya kwa katikati hawa tuachane nao. Mfano mashehe wanajifanya wao wamechukua bepari kisha na kutuletea katika Uislamu. Hawa tukatae kabisa, wabaki katika ukafiri au wabaki katika Uislamu, wabaki kwenye haki au wabaki kwenye batili. Hili ndio linalotaka. Kwa hiyo rasilimali za umma ni kama hizo nilizozitaja, misitu hizo, bahari, rasilimali zote hizo, madini na kadhalika, barabara na kitu chochote kile ambacho raia kwa maeneo hicho hakipo, hawakipati ambacho walitakiwa kukipata lakini hakipo, wakaondoka kwenda kukitafuta, basi hicho kitu hicho kimaumbile kinakuwa ni milki ya umma. Kwa hiyo ni haramu kumilikishiwa mtu binafsi kama anavyofanya hivi sasa hivi chini ya fikra ya kibepari. Na ukweli ni kwamba pindi zingelikuwa zinasimamiwa hizi, hakuna mtu atoishi kwa dhiki na mateso, njaa, maradhi. Bepari wanasema anazichukua hizi pato lake baada ya kumilikisha mtu binafsi kile wanachogaiwa wana kwa ajili ya huduma za jamii, lakini huduma hizo nazo pia wanakuja kuzilipia. Ukatili gani huo? Ujambazi gani huo? Tusikubali kuendesha na fikra za kina Ricardo mbovu kabisa. Tukubali kusimamiwa na fikra za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndio aliotuumba sisi. Lakini pia tutapozitekeleza hizi za Allah subhanahu wa ta'ala tutafaidika duniani na akhira. Lakini tukiziacha, tukichukua hizi za kina Ricardo, tunataabika duniani na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala enda kutuadhibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.